Yes, bana, karibu katika Bantu TV. Ninja mmoja akisimama kwenye MRC na kitu ambacho anafanya ni kuhakikisha na kusogezea tu ile michongo ambayo inafanyika poa kule katika mitandao ya kijamii na kukusogezea iwe karibu na wewe. Basi kwa kuwa sijawahi kuchoka, lazima nikujuze kile ambacho kinafanya poa kule. Tunajua kwa muda mrefu kidogo Konde Gang walikuwa wametulia na wenyewe waliahidi kwamba watamsajili msanii mpya kutokana na Harmonize kukaa pale, kuna msanii mwingine ataingia Konde Gang, lakini kama muda mrefu hawakufanya hivyo tu. Ni masaa machache na ni siku chache ambazo WCB tukao msaini msanii mpya akijulikana kwa jina la Zuchu, ni mtoto wa Khadija Kopa, baada ya kumsaini lebo kuingia katika lebo ya WCB na kuanza kufanya music pale. Tunajua Zuchu amepokelewa vizuri sasa hivi, ana ngoma mpya ambayo inaitwa Wana, na leo hii anaenda kuzindua album yake launch ambayo ina nyimbo takriban kama nyimbo 5 hivi, ambayo nyimbo moja tayari imeshatolea video ya Wana ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi kwa YouTube, ina viewers karibia milioni 1 na inaelekea kwenda milioni 1.5 nusu hivi kwa sasa hivi. Konde Gang nao bwana hawakuishia hapo, na wenyewe sasa hivi wamemsajili msanii mpya akijulikana kwa jina la Ibra. Yaani baada ya Wasafi kusajili msanii mpya, na wenyewe pia Konde Gang wamemsajili msanii mpya akijulikana kwa jina la Ibra. Sasa hii inaonyesha ni vita. Vita inazidi kukolea kwa sababu kila mmoja anataka kufanya kile ambacho yeye anahisi ni sahihi kwa upande wake na kumzidi mwenzake. WCB imefanya ambavyo wao wanaweza na pia Konde Gang wanafanya vile ambavyo wao wanaweza. Tuna lebo kubwa ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi ambazo zina ushindani au wasanii ambao wanaoshindanishwa kwa sasa hivi ni wasanii watatu: Alikiba, Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Wasafi kule ipo Diamond Platnumz ambaye tayari ameshafanya usajili wa mwanadada Zuchu, ni msanii ambaye anaimba kiukweli. Yes, amejaliwa sauti kipekee yake na anaweza. Kule Konde Gang amemsajili mshikaji anaitwa Ibra, bado hatujajua kazi zake ipoje, lakini anaonekana akiwa ni msanii mzuri pia. Kwa upande wa Alikiba kule nazungumzia ile Kings Music Records, kule bado hatujashuhudia msanii gani ambaye atakuja kwa sasa hivi, lakini cha kufanya inabidi tusikilizie na wenyewe, kunaweza kumdondosha msanii muda wowote, kwa sababu wale wanashindana mashindano hapa sehemu tatu, sehemu mbili tushashuhudia mtu mmoja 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 ashatoa huku, bado kwa sehemu moja kule kwa official Alikiba, na tumsubiri atadondosha yupi, atamtoa nani, kwa sababu kila mtu anazidi kufanya vizuri kwa sasa hivi na kila mtu anavutia upande wake. Kwenye MRC imesimama na nje moja, Crispin 236, nipate Instagram napatikana kama Crispin 236. Pia hii ni Bantu TV, unaweza kutembelea YouTube account yetu, kutembelea Instagram napatikana kama Bantu TV, pia Facebook napatikana kama Bantu Media. Ukiwahi kule basi kuna michongo mingi huwa tunadondosha kule na taarifa nyingi sana huwa zinadondoka kule, alafu ndio zinapanda YouTube kama hivi. Au ukinifollow Instagram kule napatikana kama Crispin 236. Ukinifuata kule mapema tu ni Crispin 236. Utaona kuna mjuba fulani hivi amekaa pale, alafu kwenye bio pale kuna Bantu TV. Hiyo ndio mwenyewe, hiyo inaitwa Crispin 236. Kazi yangu ni kusogezea michongo ambayo inafanya tu kule poa Instagram, tango YouTube, Twitter, katika mitandao yote ya kijamii ambayo mimi nitahakikisha napita pita kule, kwa sababu ninja kawaida yangu ni kumove katika kila aina ya sehemu na kuja kusogezea ile michongo. Hii ni Bantu TV. Subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notifications zetu kila tukiwa kitu kipya. Basi unakichukua unakipata kwa time ambayo imekuwa imekaa sawa zaidi.